Kwanza ni washukuru wa Tanzania wamejitokeza kwa wingi, na hii inaonyesha kabisa kwamba Watanzania wanaupenda mpira. Lakini pia mimi nilizungumza tokea awali kwamba pengine hiki ambacho kimekiwa kikizungumzwa sana, Watanzania wengi waliwapa asilimia kubwa Simba kwamba lazima washinde, na kwa muonekano wa kawaida namna walivyokuwa wanaiona timu walikuwa wanaipa asilimia hiyo kwamba wako vizuri. Lakini mimi nilikuwa nikizungumza kupitia kwenye kurasa zangu za mitandao ya kijamii kwamba mimi naona tofauti na watu wanavyofikiria, kwa sababu wanapocheza Simba, wanapocheza na Yanga, mara nyingi matokeo yake mimi huwa naona kama yanakuja na bahati. Huwa hakuna mpira wa kutazama kwamba hawa wamecheza wamepata matokeo kutokana na uwezo walionao katika kucheza mpira. Kwa hiyo Simba walikuja wakijua fika kwamba wataondoka na ushindi, tena ushindi mkubwa, na ndio sababu unaona baada ya kusawazisha lile goli Simba walinyamaza, wakawa kimya kabisa, mpira umeisha, dakika 90 2-2, wameondoka wakiwa wamenyong'onyea, kwa sababu walizungumza sana, walisema sana kwamba lazima iwe isiwe, tunaondoka pale na ushindi tena wa hali ya juu sana. Kwa hiyo walikuja wakiamini hivyo, lakini mambo yakawa tofauti. Kwa hiyo unapokwenda uwanjani kucheza mpira, usiende na matokeo. Mnaweza mkaua watu pasipokuwa na sababu, kwa sababu unawaaminisha watu kwamba mimi nakwenda kushinda na lazima nishinde. Unajinadi katika kushinda, lakini kumbe dakika 90 zinaisha, hali inakuwa dhoofu tena. Unaomba pengine mpira uishe, kwa sababu hapa mwishoni Yanga wameonekana kuwa wazuri sana kuliko Simba, na walikuwa wanaona kwamba muda wowote Yanga wanaweza wakapata goli. Kwa hiyo kwa Kiswahili kifupi, Simba waliomba mpira uishe mapema baada ya kuona kwamba wamezidiwa. Kwa hiyo mimi niwaombee kila laheri.
Masau, Tunakupa nafasi ya kuchagua man of the match kwa upande wako.
Naam.
Na kwa nini?
Kwa kweli mimi katika hilo nisiwe mzungumzaji kwalo, ila huyo ambaye atakuwa ameonwa kwa wale wataalamu, yule watakayekuwa wamemuona ni sahihi.
Wewe kwa upande wako wewe ulivyomuona. Kwa wewe ulivyoona, kwa wewe mawazo yako. Kwa wewe kama shabiki wa mpira unasema.
Mimi kama